Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, leo tumetembelea katika studio ya audio ambayo inaitwa Film Music Sound, ambao tunataka tutie story na producer mkali sana anayetikisa nyanda za juu kusini, yani mkoani Songwe. Najuta kukwambia nakupenda, umejaa kwenye moyo.
Jamaa atoke huko.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba leo tuko kwenye studio yetu nzuri kabisa hapa. Kama unavyoona hapa mbele yangu ni producer ambaye anafanya fresh sana. Se brother, anaitwa nani?
Mi naitwa Pablo.
Se Pablo, nimesikia sana kazi zako kitaa zinabamba mzee, nikasema leo simwachi mshikaji, lazima nifike ofisini. Ni kweli nimefika, ofisi ni kali mzee, hongera sana.
Asante, asante.
Vipi mzee, ni changamoto gani unazozipata kwa wasanii ambao wanakuja kurekodi kwenye studio yako? Changamoto zipi mzee ambazo unakutana nazo afu zinakuwa ngumu kinoma noma?
Changamoto zipo, ni kwa mfano anakuja msanii ambaye yani anajua kabisa uwezo wake ni mdogo wa kuimba, lakini anapenda kuimba. Kwa anapokuja ofisini inakuwa ni kama nayo ni changamoto, na wakati mwingine changamoto katika
Sasa mzee, huwa unawasaidiaje watu wa namna kama hiyo?
mi kama producer afu yani ni producer ambaye napenda fani yangu, umeona? Pia yani uproducer ni kama kazi kwangu. Kwa hiyo akija mtu ambaye yupo yani ni mtu wa aina hiyo, huwa anaenda naye kihivyo. Yani kama ni kumsaidia kutunga au matamshi yanamsumbua, mimi huwa namsaidia pia.
Maana sisi tunavyokuwa kitaa tunasikia kwamba kama hujui kuimba umeingia kwenye studio fulani unaweza ukafukuzwa, yani ukatukanwa, ukaambiwa ondoka wewe hujui. Hii kwako vipi?
Hamna, mimi kwangu haipo hiyo, kwa sababu hizo issues zilikuwaga miaka ya nyuma sana ile, nakumbuka kama miaka 10 iliyopita nyuma ndo nilikuwaga nasikia hivyo kwamba ukiwa huna uwezo wa kuimba unafukuzwa studio. Hapana, lakini studio ni darasa pia la muziki. Kwa mtu kama hawezi kuimba unamsaidia, unamuelewesha nini, afu mambo yanakaa sawa.
Ndio bwana brother, studio yako umefungua lini? Maana nimesikia nyimbo niseme 2015 hivi nimesikia Pablo Pablo, ila sikujua umeanza lini mzee.
Mimi kwanza ni yani muziki ni kama fani, na hiki ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Kwa hiyo nimeanza kufanya muda mrefu tangu nikiwa mtoto mdogo.
Mzee vipi, na swali lingine mzee, japo ni la kizushi kidogo. Mzee, umeoa?
Sijaoa.
Kwa nini? Maana maproducer wengi sana ambao mimi nimewaona hawajaoa. Tatizo linakuwa ni nini?
Hamna bana, mbona watu wameoa, maproducer wengi wameoa. Ukiangalia kama Liza ameshaoa na wengine wengi, Majani, wengine wengi tu wameoa. Lakini yani nafikiri kuoa ni unaangalia tu wakati umefika unaoa, au unaona kabisa wakati unaruhusu kuwa na familia unaoa.
Sawa mzee, majibu mazuri nimeyapenda.
Kwamba unapotaka kuoa unaweza ukaamua kwamba sasa hivi muda umefika, sasa hivi nioe, lakini sasa hivi subiri kidogo. Sure. Vipi kwenye upande wa wasanii au waimbaji, kuna wasanii ambao unachagua wasanii? Kwa sababu kuna maproducer wengine wanachagua wasanii, wanasema mimi hapa napiga Bongo Flava tu ama napiga gospel tu. Wewe unafanyaje?
Mi nafanya mziki wote. Yaani hata mtu akiniletea kaswida napiga. Kila mziki mimi napiga.
Singeli nini humo ndani, kila kitu mzee.
Kila kitu.
Basi fresh sana mzee, maana wengi wanapenda kujua kwamba producer yule anafanya mziki gani. Nikienda na kisingeli atanifukuza, mwingine anasema nikienda na kaswida atanifukuza, nikienda na gospel hata nifanyia kwa sababu ni wa Bongo Flava. Hapana, kitu kama hicho. Umeona producer wengi huwa wanabagua. Vipi kwenye upande wa bei mzee, wewe unafanya bei gani?
Bei ni nafuu. Yaani siwezi nikaziongea nani hadharani hivi kwa sababu kuna watu wengine unakuta hiyo ni kazi.
Ya, ila wengine wanaogopa sana kwamba jamaa anafanya kazi nzuri, lakini sasa hata ukifika kwenye studio yake ukitazama tu, yani utaishia kumsalimia tu, kwa sababu unahisi ukimwambia bwana nina 100,000, itakuwa kama dharau sana. Yani wengi, ndio maana nimekuuliza hilo swali, huwaga unafanya bei gani mzee, at least hata kwa ule mwongozo kidogo.
Yaani bei zetu ni nafuu. Pia siwezi nikazitaja nani hadharani hivi, na maana ni kwamba mtu akija tunaelewana naye alafu mambo yanakaa sawa. Lakini bei zetu ni nafuu sana.
Kishikaji sana kama ulivyomsikia hapa jamaa anasema bei zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo usiogope, studio ni nzuri, kazi nzuri, lakini wewe angalie una shilingi ngapi mfukoni. Njoo ongee naye tu mzee hapa, mzee mimi na kiasi fulani hivi, au sio? Swali la mwisho ama maoni ya nyongeza, unawaambieje watu ambao wao wanakuja kwenye studio yako na wengine ambao hawapafahamu, na waelekezaje kwamba wanafika vipi na wanakupata vipi mzee?
Hapo kwanza kuna maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba watu wanaokuja hapa, mimi nataka waendelee kuja tu kwa sababu kuna mambo mengi mazuri. Maana kama unavyoona, yani hii studio unapokuja leo hii, unapokuja tena kesho, hauwezi ukakuta vitu vile vile, kuna vitu vinaongezeka. Kwa hiyo watu ambao wameshakuja kabla, mimi nataka naomba waendelee kuja tena na tena, na pia watu ambao hawajawahi kufika, mimi napatikana maeneo ya Afrikana, yani karibu na Afrikana. Ukifika mitaa hii hapa, na kwa sababu tutataja namba za simu, hamna kinachoharibika.
Shukrani sana mzee. Basi ungemalizia kabisa kwamba namba za simu, mwingine atakuwa labda anataka labda cheki labda kwenye mitandao ya kijamii, si unajua mtu anataka tweet, aangalie YouTube sijui Facebook, anakupata vipi, na namba za simu jumlisha hapo mzee.
Upande wa Instagram natumia Pablo Beats TZ na Facebook pia natumia Pablo Beats TZ. Mitandao nafikiri mitandao yote natumia hivyo, especially Twitter na Facebook, mitandao yote ya kijamii mimi natumia hilo jina moja tu.
Ya, namba za simu labda unaweza ukatutajia kama hutojali mzee.
Yeah. Namba za simu ni 0742 500 248 au 0747 46 07 89.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, kama ulivyosikia namba za simu ndio hizo zinapita hapo chini ya video yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya Angel TV. Asante sana kwa kutufuatilia. Chao.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.